Mshambulizi huyo wa Spartak Moscow, Ze Luis, aliumia akiichezea timu hiyo inayoshiriki ligi kuu ya soka nchini Urusi. Luis ni miongoni mwa wachezaji wanne watakaokosekana katika mechi hiyo kutokana na majeraha, lakini Aguas ataridhika na kuwepo kwa Eldon Ramos ambaye amefungia timu hiyo almaarufu Blue Sharks mabao 13 katika michuano ya kimataifa.
What is playing in Cape Verde, because Cape Verde is a very small country, and all the players go out to play as a professional. There is football competition is very weak.
Kocha huyo raia Ureno, hata hivyo, amedokeza kuwa ana wasiwasi kuhusu washambulizi wa Harambee Stars.
I saw attackers with quality, really, and most of them dangerous and very, as I said, very strong team physically.
Licha ya kuorodheshwa zaidi ya nafasi 90 juu ya Kenya katika orodha ya timu bora iliyotolewa hivi punde na shirikisho la soka duniani, Aguas anasema watalazimika kucheza kwa tahadhari huku wakiwania kupata sare aina yoyote mchuanoni.
The ranking for me is not important. There is two games to play, and only this ranking is good somehow, but it's past. Now we have two games, very important games to qualification, and we are focusing on that only.
It's my first time, and most of us, it's the first time we come to Kenya. We expect to be very good for us and to take a good result tomorrow.
Mechi ya marudiano itaandaliwa baada ya siku 4 nchini Cape Verde, huku mshindi akifuzu kwa awamu ya makundi barani Afrika. Michuano ijayo itakuwa ya makundi matano na itashirikisha timu 4, ambapo mshindi kundini atafuzu moja kwa moja kwa fainali za kombe la dunia zitakazoandaliwa nchini Urusi mwaka 2018. Bernard Okumu, Darubini Michezo.